Sote ni kazi ya mikono yako. Sisi sote. Hii maombi yenyewe inainua mtu bwana. Nimeomba nimepata kazi. Yenyewe maombi inasaidianga mahali bwana. Maombi ni kitu ya maana sana bwana. Nimeomba nimepata kazi ni yaani ukiomba tu unafunguliwa tu hivi hivi. Ukiomba unafunguliwa. Nimepata kazi ya kupalilia hii shamba karibu eka 1 bwana. Unafikiria hiyo pesa yote nitafanya nini? Kama sijajenga nitajenga, kama sijaoa nitaoa.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Yes, sema bwana.
Niaje bwana?
Ya fiti fiti bwana.
Nasikia bwana maombi maombi maombi.
Niliomba nikafanikiwa bwana, nimefunguliwa bwana. Hapa nitajenga, nitaolea hapa, nitapata bibi kutoka kwa hii kazi, nitapata pesa mingi. Wewe unafikiri pesa kidogo kidogo?
Oh, sasa unasema ulipanda hii mahindi ndio upate bibi.
Sikupanda mahindi, nimepewa kazi ya mahindi nifanye hii kazi.
Sasa hii kazi yenyewe si hata mimi uniorganizie bwana.
Ai wewe hapa. Hii na hii longi ukuje kunini kwa shamba. Kwa hii shamba unataka hii, wewe unataka hii maharagwe ikufe.
Sasa maharagwe itakufa aje bwana?
Maharagwe itakufa na hiyo longi yako. Hii longi yako iko na chemical.
Watu ndio wanakufa sio maharagwe.
Maharagwe itakufa bwana. Sasa ulikuwa
Watu husaidiana bwana. Muti.
Sasa unataka nikulipenga shilingi ngapi per day basi?
Si tunapiga tu hesabu laini moja ni shilingi 250. Nyingine
Laini moja shilingi 250 hiyo utanipeleka hasara bwana. We na venye nakujuanga unakuanga mtofu. We hakuna kitu utafanya kwa hii shamba.
Okay, sawa wewe una organize aje?
Mimi naona nikupenge kwa laini moja basi shilingi mbili mbili. Sasa ukipalilia laini 100 ndio upate shilingi karibu 400.
Ndugu yangu.
Utaweza ama utaweza?
Sasa hata mimi wacha niende niombe maombi itanisaidia kwangu huko hata
Enda uombe, unaweza pata ya mjengo. Enda uombe.